Promovertv, a home of testimonies.
Mnavishwa ile ngozi ya kondoo.
Irya ntama ibazwe.
Mnapigwa dawa, mnachanjwa, mnakunywa zingine na damu ya kondoo ikiwemo. Yule kondoo lazima damu yake kidogo ichanganywe na dawa.
Mukanywa amaraso y'intama. Ni ngombwa irya ntama amaraso yayo avangwe n'imiti.
Nyingine tunaoga,
Ayandi tukayoga.
alafu tunakaa kwenye kinu, mnachanjwa chale.
Hama tukicara ku nkono bakaduca indasago.
Zile nyama hamruhusiwi kula, wanakula wengine.
Zirya nyama ntimuzifungura, zirya abandi.
Sisi tulikuwa tunaruhusiwa kula nyama za tumbo, za utumbo.
Twebwe turya inyama zo mu nda.
Kwa hiyo tukamaliza pale tukaenda nyumbani. Tumefika nyumbani.
Rero turaheza hajya turaja muhira. Dushitse muhira, dushitse muhira, imizimu irahaguruka.
Tumefika nyumbani, mizimu ikaamka. Sisi mapepo na mizimu ilikuwa ni vitu vya kawaida.
Twebwe impwemu mbi n'imizimu byari ibintu bisanzwe.
Yaani kuamka tu ndani yetu kitu cha kawaida. Yaani nikijisikia nataka kutoa taarifa fulani,
Uko yumvise ishaka gutanga amakuru kanaka, ikahaguruka, igaca itangura kuvuga.
inaamka. Inaanza kuongea. Unajua tungekuwa tunakaa na Roho Mtakatifu kama tulivyokuwa tunakaa na mapepo,
Urazi nk'iyo tuza kuba tubana na Mpwemu Yera nk'uko twabana n'imizimu,
naamini kanisa lingekuwa linajazwa nguvu ya ajabu sana. Sema amen.
je nibaza ko ishengero riba ryuzuzwa inkomezi z'igitangaza.
Sema amen.
Vuga amen.
Hivi unajua kule mapepo yanawajaza watu kweli kweli.
Wewe urazi ingene impwemu mbi zuzura abantu,
Unajazwa hata bila kuomba. Yaani mapepo yanakutafuta, sio wewe unayatafuta.
impwemu mbi zikakurondera, si uzirondera.
Wakati mwingine huyatafuti, yatakuja yenyewe.
Ikindi gihe ntuyirondera, iza ubwayo yonyene.
Lakini Roho Mtakatifu tunamtafuta kwa bidii sisi.
Ariko Mpwemu Yera tumuronderana umwete twebwe.
Inafika wakati tunafunga na kuomba, tunamtafuta Roho Mtakatifu akae ndani yetu.
Hakagera igihe twisonzesha tugasenga kugira Mpwemu Yera abe muri twebwe.
Tungekuwa na bidii zile zile
Twari kugira umwete nk'urya nyene,
kama tulizokuwa nazo huko,
nk'uwo twari dufise hariya,
tungekuwa na kanisa lenye nguvu sana.
twari kuba dufise ishengero ry'inkomezi cyane.
Hakuna mchawi ambaye angeingia ndani ya kanisa.
Nta murozi yari kwinjira mu rushengero.
Leo kuna wachawi makanisani.
Uno munsi hari abarozi mu rushengero.
Mimi nimepambana na wachawi wengi baba.
Je nagwanye n'abarozi benshi data.
Mungu amenipitisha kwenye makanisa tofauti tofauti.
Uhoraho yancishije mu masengero atandukanye,
Yeye anakuwa ananihamisha, ananipeleka sehemu fulani.
akaza aranyimura antwara ahandi hantu, nkakora nkasohoka nkagenda ahandi,
Natumika, natoka, naenda sehemu fulani. Nikifika kwenye ile kanisa,
nkashika kuri iryo sengero,
wachawi wananipiga vita.
abarozi bakantera intambara.
Wakati mwingine wanasema kabisa
Ikindi gihe bakavuga vy'ukuri
kwamba huyu Majaliwa anajifanya anaomba sana,
ati uyu Majaliwa yigira ko asenga cane, yigira ko ari mu mpwemu cane, azobona.
anajifanya yuko kiroho sana, ataona. Sasa badala ya kuona mimi, wanaona wao.
Rero hako kubona jewe bobo bakabona.
Unashangaa badala ya kupigwa mimi anapigwa yeye.
Ugatangara hako gukubitwa jewe ayo majini yo agakubitwa canke abo barozi.
Shetani amepanda roho chafu makanisani.
Shetani yarateragiye impwemu mbi mu rushengero.
Msipokuwa na Roho Mtakatifu,
Mutagize Mpwemu Yera,
mnaweza mkawa mnaomba na wachawi wako humo humo katikati yenu.
murashobora kuza murasenga n'abarozi bari hagati yanyu,
Tena ndio wanazimisha hata uwepo wa Mungu.
kandi ari bo kumbure bazimya,
Wanaliroga na kanisa.
bakaroga n'ishengero,
Wanalifunga na kanisa.
Bakugara ishengero,
Na lengo wanatumwa ili kuzimisha roho wa Mungu mle kanisa.
kandi batumwe kugira ngo bazimye Mpwemu Yera ngaho mu rushengero.
Na kama yupo mchawi apigwe kwa jina la Yesu.
Kandi nyimba ari umurozi ari ngaha akubitwe mu izina rya Yesu.
Kama kuna mchawi hapa apigwe kwa jina la Yesu.
Kandi nyimba ari umurozi ari ngaha akubitwe mu izina rya Yesu.
Damu ya Yesu ipite juu yake. Sema amen.
Amaraso ya Yesu ace hejuru yiwe.
Sema amen.
Vuga amen.
Niliwaambia mfano wa mchawi, wa wachawi fulani walivamia mkutano wa Injili.
Nababwiye akarorero k'abapfumu kanaka.
Tulikuwa na mkutano wa kanda.
Twari dufise igikorane ca
Yaani wale wachawi wakaandaa agenda kufunga mkutano.
Barya barozi rero barategura agenda kugira ngo bugare iyo seminaire.
Na wanachokifanya wao wanalifunga anga.
Kandi ico bakora bugara ikirere.
Wanalifunga anga.
Bugara ikirere.
Wanaachilia uvuvio, wanaachilia nguvu ya giza.
Bagaca barekura inkomezi z'umwiza.
Wanatambikia maeneo. Maana Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu.
Kubera Mpwemu Yera ntaba ahantu handuye.
Bwana asifiwe.
Mwamashimwe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuwa nikisema haya, kuna baadhi ya wachungaji hawanielewi.
Jewe igihe navuga ibi hari abavuga butumwa kanaka batantahura.
Na wengine wachungaji nawaendea kabisa, nawaambia mchungaji,
Hari abungere nagenda nkabwira ati mwungere,
kanisa hili limevamiwa.
iri shengero ryaratewe,
Kuna watu wameingia kwa siri,
hari abantu binjiye mu ibanga
wakalipiga kanisa.
barakubita ishengero.
Sasa uone Mungu alivyo mwaminifu.
Rero uraba ingene Uhoraho ari uwukwizigira, mu mwanya kanaka agaca bashira ku mugaragaro.
Kwa muda fulani anawaumbua. Na ndio maana maandiko yanasema nitampiga mchungaji, kondoo watatawanyika.
Nico gituma ivyanditse bivuga ngo Ngo intama ngo urondegwa ubwa mbere n'umwungere.
Anayetafutwa kwanza ni mchungaji, kwa sababu mchungaji akipigwa hapa nyie hamtabaki.
Kubera umwungere akubiswe ngahamwe ntimuza gusigara.
Uongo kweli?
Ububeshi canke ukuri?
Uongo kweli?
Ububeshi ukuri?
Na ndio maana huwa anasema
Nico gituma mpora mvuga
washirika kama washirika
abakirisu nk'abakirisu
ndio wenye mamlaka ya kumbeba mchungaji wao.
nibo bafise ubushobozi bwo gutwara umwungere wabo.
Mnapaswa kumwombea usiku na mchana ili kumtegemeza.
Mutegerezwa kumusengera ijoro n'umutaga kugira ngo mumwizigize.
Sema amen.
Mvuga amen.
Kuna wakati analindwa kwa sababu ni mtumishi wake.
Hari igihe arindwa kubera ari umukozi wabo.
Mungu anamtazama, anamlinda,
Uhoraho akamuraba akamuzigama, akamushiraho uburinzi.
anamwekea ulinzi. Lakini maandiko yanatuambia
Ariko ivyanditswe biratubwira Mose
Musa wakati wameenda kwenye vita, wako wanapigana vita, taifa la Israeli, Musa alikuwa ameshikilia fimbo,
igihe bagiye mu ntambara, bariko baragwana intambara, ihanga ry'Isirayeli, Mose yari afise inkoni,
alikuwa akiinua fimbo,
adugije inkoni,
taifa la Israeli linashinda.
ihanga ry'Abisirayeli rikanesha.
Akishusha mikono, taifa la Israeli linapigwa.
Amanuye amaboko, ihanga ry'Isirayeli rigakubitwa.
Jamani, mwangalie huyo mtoto, mpeni ziwa mama. Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Bwana asifiwe.
Umwami ashimwe.
Kwa nini taifa la Israeli lilikuwa linashinda?
Kubera iki ihanga ry'Isirayeli ryanesha?
Kwa sababu Musa alikuwa ana nguvu.
Kubera Mose yari afise inkomezi.
Akiinua mkono maana yake ana nguvu za ushindi.
Adugije ukuboko bisigura ko afise inkomezi zo kunesha.
Akishusha maana yake amelemewa.
Amanuye bisigura ko aremerewe.
Taifa la Israeli linapigwa.
Ihanga ry'Isirayeli rigakubitwa.
Huri na Yoshua, Huri na Haruni,
Huri na Aroni,
walikuwa ni Huri na Haruni, eh? Wakaenda wakamshika mkono, wakagundua. Sema wakagundua.
Barabimenya.
Sema wakagundua.
Vuga bati barabimenya.
Hawa ni watu wenye macho ya rohoni.
Aba bari abantu bafise amaso y'impwemu.
Watu wenye macho ya rohoni huwa wanagundua mchungaji hapa anahitaji maombi.
Abantu bafise amaso y'impwemu baramenya ati aho umwungere akeneye amasengesho.
Sema amen. Sema amina.
Vuga amen.
Watu wenye macho ya rohoni huwa wanagundua, wanamjua mchungaji wao alivyo, ete?
Abantu bafise amaso y'impwemu baramenya ati umwungere wabo ingene ameze.
Kwa sababu Biblia inasema kondoo ndo wanajua sauti ya mchungaji wao.
Kubera Bibiliya ivuga ati intama nizo zimenya ijwi ry'umwungere wabo.
Na kondoo ndo wanajua maisha ya kiroho ya mchungaji wao.
Kandi izo ntama nyene nizo zimenya ubuzima bw'umwungere wabo.
Mchungaji kuna wakati yuko stable, ameimarika kiroho, lazima utajua.
Umwungere hari igihe aba ari stable, ashikamye mu mpwemu, ni ngombwa urabimenya.
Sema amen.
Vuga amen.
Kuna wakati unamwona mchungaji ni kama ni dhaifu dhaifu, utajua kwamba hapa kuna shida.
Hari igihe ubona umwungere ni nk'aho ari yacitse intege, uraza kumenya ko ngaho hari ikibazo.
Ni wakati ambapo hata kama hujaenda kumwambia baba, una shida gani, unapaswa ujiongeze mwenyewe, uwe na macho ya rohoni kwamba niingie kwenye maombi hata ya kufunga, nikamwombee baba yangu.
Ni igihe utaragenda no kumubwira ati data ufise ikibazo nyabaki, ni mpaka ubanze wiyumvire wenyene, ugire amaso yo mu mpwemu, ati ninje kumbure mu masengesho yo kwisonzesha ndamusengere data wanje.
Wangapi wamemwombea mchungaji?
Ni bangahe basengera umwungere?
Wangapi wanamwombeaga mchungaji hapa?
Bangahe basengera umwungere?
Wanne tu, watano. Sema kwa roho kweli, kutoka ndani, kwamba nambebaga mchungaji kwenye maombi.
Nimuvugishe ukuri bivuye mu mutima, ati je mpora ndamutwara umwungere mu masengesho.
Wewe kama unafanya hivyo, Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu.
Nyimba ubikora ukonye Uhoraho aguhezagire kandi Uhoraho agushikamishe.
Sema amen. Sema amen.
Vuga amen.
Haruni na Huri wakaenda wakamshika mkono,
Haruni na Huri bagenda baramufata ukuboko baravuga ati data,
wakasema, baba, tumeona, tumegundua chanzo cha kupigwa kwetu, kwa nini kanisa linapungua badala ya kuongezeka?
ati twabimenye intango yo gukubitwa kwacu, ati kubera iki ikanisa hako kongereza?
Tumegundua changamoto ni kwamba umelemewa na majukumu.
Twabimenye. Niko igihari nuko waremerewe.
Kuna wakati mchungaji analemewa na majukumu, huyu
Hari igihe umwungere aremerwa,
ana mambo mengi.
afise ibintu byinshi.
Wakati mwingine anakosa hata muda wa kuomba, anakosa muda wa kutafakari neno, kwa sababu anashughulikia mambo mengi.
Ikindi gihe arabura n'umwanya wo gusenga, agabura umwanya wo kwiyumvira ijambo, kubera yitaho ibintu byinshi.
Ni wakati ambapo sasa na wewe unatakiwa umtegemeze.
Ni igihe nawe rero bica bisigura ko umushira
Sema amen. Ujitambue. Wakaenda wakamshika mkono, wakamuinua.
Baragenda baramufata ukuboko, baramuhagurutsa.
Walipomuinua, yani Huri alisimama huku, Haruni akakaa huku.
Bamaze kukuduza, Urahagarara ngaha, Aroni nawe ngaha.
Sasa wakasema tuishikilie hii mikono, fimbo hii hapa.
Baravuga ati reka dufate aya maboko, iyi nkoni ngaha.
Haruni ameshika mkono huu, Huri ameshika mkono huu.
Aroni yafashe ngaha, Huri nawe agafata ino.
Taifa la Israeli wakashinda.
Ihanga ry'Abisirayeli baranesha.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukimtegemeza mchungaji wako
Niwatunganya umwungere wawe canke ukamutunganya umurongozi kanaka w'ishengero cyangwa ukamutunganya umugenzi wawe,
au ukamtegemeza kiongozi yoyote wa kanisa au ukamtegemeza mwenzako, unaleta ushindi wa Kristo ndani yake na kanisa linazidi kuimarika.
ubuzanye ukunesha kwa Kristo muri we, kandi ishengero rikabandanya rishize amanga.
Nilizungumzia karama juzi,
Naravuze icerekeye ingabire ejo.
Nilikuwa nalenga.
Nari mfise intumbero.
Leo tunapaswa tuwe na karama zote kanisani.
Uno musi dutegerezwa kuba dufise ingabire zose mu ishengero.
Waona maono wawepo ndani ya kanisa.
Ababona iyerekwa babe mu rushengero.
Sio wachawi wanaingia katikati yetu na wewe upo.
Apana abarozi binjira hagati yacu nawe uri hari.
Wanawezaje kutoka huko nje wakaingia mpaka ndani?
Abandi bakava hiyo hanze bakinjira indani.
Maana yake hatujitambui.
Mu bisanzwe ntitwitahura.
Hatujui wajibu wetu.
Ntituzi ivyo dukwiye gukora.
Na mbaya zaidi, watu leo hawataki kufunga na kuomba.
Ikibi kurushirize, abantu no musi ntibakeneye kwisonzesha no gusenga.
Ukimwambia mtu kufunga ni kama umempa adhabu.
Umubwiye umuntu kwisonzesha ni nkaho umuhaye igihano.
Na wakati kwenye imani ya Kiislamu sisi tulikuwa tunafunga siku 30.
Kandi twebwe mu kwizera kw'abisilamu twisonzesha iminsi 30.
Unafunga mwezi wa Ramadhani siku 30.
Ukisonzesha ujya kwezi kwa Ramazani iminsi 30.
Una uwezo wa kuongeza na sita Shawali.
Ufise n'iminsi yo kongerako.
Sita Shawali ni siku 6 za kusindikiza mwezi.
Ni iminsi 6 yo kuherekeza ukwezi.
Ukiamua unajiongeza na zingine za kwako.
Ukeneye ukiyongera n'iyindi yiwawe.
Lakini tulikuwa tunaona kitu cha kawaida.
Ariko twabona ko ari ibintu bisanzwe.
Uongo kweli?
Ububeshi cyangwa ukuri?
Ah? Bwana asifiwe.
Mwamashimwe.
Baada ya kuokoka wewe uliyekuwa Muislamu, leo umefunga mara ngapi?
Inyuma yo gukizwa wewe wari umuzilima, wewe uno musi wisonzesha kangahe?
Baada ya kuokoka ulikuwa unafunga kule tena kwa lazima na unachapwa na viboko.
Inyuma yo gukizwa wewe wisonzesha kangahe?
Nakumbuka mimi nimeanza kufunga na miaka 8.
Je nibuka ko natanguye kwisonzesha n'imyaka 8.
Nalazimishwa kufunga kwa lazima.
Nkategekwa kwisonzesha.
Unaambiwa kuwa unafanya majaribio ya kufunga. Yaani mtoto mdogo kama huyu hapa anafanishwa majaribio ya kufunga.
Nk'umwana mutoyi nk'uwo akageragezwa gufunga.
Njoo. Huyu hapa.
Uyu
Kushinda na njaa kutwa nzima.
ukirirwa inzara umunsi wose.
Unaambiwa ukae masaa 6 bila kula. Asubuhi mpaka saa 6, yani hapo unaanza kuuzoeza utumbo.
Bakakubwira kuva mu gatondo gushika saa 6 utanguye kumenyereza inda.
Ikifika saa 6 ndo wanakupa chakula kidogo mpaka usiku.
Hashize saa 6 niho baca baguha udufungurwa dukeya gushika mw'ijoro.
Kesho yake wanakuacha mpaka saa 10.
Ejo bakakureka gushika saa 10, bakakwegeza imbere.
Wanakusogeza hapo. Kesho kutwa hivyo mpaka saa 12.
Ejo bundi gushika saa 12.
Siku moja nimefunga kwa mara ya kwanza.
Umunsi umwe nisonzesha umunsi wa mbere, hashize saa 6
Ilifika saa 6 nimelala na nusurika kufa.
naryamye nkaho umenga nshaka gupfa.
Ilikuwa nimelala ndani napiga kelele.
Nari ndyamye indani ndakoma induru.
Mama akaja akaniandalia makopa. Si unajua makopa yale?
Mama wanje araza meze nabi, ati: "Ndapfuye data."
Hali mbaya, akaniambia, nikamwambia mama nakufa. Akaniandalia makopa akanikaangia na mawese.
Aca arankarangira ndafungura.
Nikawa nimekula. Kesho yake nikafunga siku nzima. Kuanzia hapo nikawa nafunga bado mtoto mdogo.
Yaciye afata ubududu arabukarangira.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Watu wengine wanasema nikifunga na utapata madonda tumbo.
Abandi baravuga ati: "Nisonzeshe ndaza kuronka ingwara mu nda."
Ndio maana hata nguvu ya Mungu leo haipo ndani ya kanisa.
Nico gituma inkomezi z'Uhoraho zitari uno munsi mu rushengero, kubera abantu batisonzesha no gusenga.
Kwa sababu watu hawafungi na kuomba. Tujizoeze kufunga na kuomba.
Twimenyereze kwisonzesha no gusenga.
Matatizo mengine hayatoki mpaka kwa kufunga na kuomba.
Izindi ngorane ntizihava utisonzesheje cyangwa ugasenga.
Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli.
Uhoraho arungika umuvugishwa agende kuri abo bana b'Isirayeli, nawe aramubwira
Naye akamwambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi,
ati: "Umwami w'Abisirayeli avuze ati:
mimi niliwaleta nyinyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa kwa mikono ya Misri na mikono ya wote
Ati: "Je nabazanye kuva mu ndabakura mu buja, kandi nabakuye mu maboko y'Abamisiri
waliokuwa wakiwaonea.
n'amaboko y'ababonera bose, kandi nabirukanye bava imbere zanyu, kandi nabahaye igihugu cabo, kandi narababwiye ati: "Je nije Uhoraho umwana Imana yanyu,
Nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu.
ntimuhamagare imana z'Abamori izo muba mu bihugu cyabo, ariko ntimwumvirije ijwi ryanje."
Mizimu
Imizimu
ni chanzo, nilisema jana, cha watu waliabudu kinyume na mapenzi ya Mungu.
ngo ni itanguriro ry'abantu basenga ubitandukanye n'Uhoraho, kandi nabo bantu ni kubera batamenye Uhoraho w'ukuri.
Na watu hawa ni kwa sababu hawakumjua Mungu wa kweli. Iko hivi, wale wazee, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa hajaja,
Bimeze uku: bajya batama kubera Yesu Kristo atari bwaze,
walikuwa wanafanya hivi.
bakora uku.
Ukisoma theolojia inasema hivi. Ukisoma theolojia,
Usomye teoloji ubu bimeze uku:
mwanadamu yoyote ameumbiwa kuabudu.
Umwana w'umuntu uwo ari we wese yaremewe guhimbaza.
Yaani mtu yoyote unayemuona hata mpagani ameumbiwa ibada ndani.
Bisigura ko umuntu uwo ari we wese ubona yaremewe guhimbaza.
Sasa kuna wakati unafika kunakuwa na ombwe ndani, anatamani aabudu.
Hari igihe rero ushika akifuza guhimbaza,
Sasa kwa sababu Mungu wa kweli hayupo, sio kwamba hayupo, yupo ila hamjui.
ariko kubera Uhoraho w'ukuri atari ahari, si kuvuga ko adahari, ariko arahari, ariko ntamuzi.
Ukisoma Matendo ya Mitume 17:22
Soma Ibyakozwe n'Intumwa 17 umurongo wa mirongo ibiri na kabiri
inasema Paulo akafika mahali fulani akakuta madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiye Juli.
ngo Pawulo ashika ahantu asanga igicaniro canditswe
Maana yake hawa watu walikuwa wanamwabudu Mungu wasiyefanyaje?
Bisigura ko abantu bahimbaza Uhoraho Imana itazi.
Wasiofanyaje? Wasiyemjua.
Imana itazwi.
Wazee wetu walimwabudu Mungu wasiye.
Abadata bacu basenze Imana batazi.
Yaani unajua shetani ana akili nyingi.
Bisanzwe Satani afise ubwenge bwinshi.
Walikuwa wanafikiria hivi nikijaribu kuomba, nikaenda kwenye mti fulani, nikajaribu kuomba, nina shida labda ya uzao,
Bariyumvira ati ubu ngerageje gusenga, nkagenda ku giti kanaka, nkasenga, mfise ingorane y'uruvyaro, mfise ingorane y'ubutunzi,
nina shida labda ya uchumi, labda tunahitaji mvua, tuombe.
kumbure dukeneye imvura, Dusenge.
Sasa hatujui namna ya Mungu wetu anavyoabudiwa, kwa sababu Yesu leo ni miaka 2000.
Ntituzi ingene Uhoraho wacu ameze, ingene ahimbazwa, Kubera Yesu no munsi n'imyaka 2000.
Toka amekuja. Sasa nje ya hapo, kwanza injili kuenea Afrika
Hanze yo ngaho, kwanza ubutumwa kuzura muri Afurika Ni kinjana gitoyi cyane.
ni karne chache sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake karne za nyuma
Mu bisanzwe ibinjana vy'inyuma, bajya bose batama bacu Ntibahimbaje Uhoraho kandi ntibamumenye.
wale wote wazee wetu hawakumwabudu Mungu na hawakumjua. Kwa hiyo hatuwalaumu.
Rero ntitubacire urubanza.
Hata mimi siwalaumu.
Nanje sindabidodombera.
Bwana asifiwe.
Umwami ashimwe.
Siwalaumu kwa sababu walifanya wasio.
Sindabidodombera Kubera bakoze ibyo batazi.
Lakini Maombolezo anasemaje ile sura ya 5?
Ariko Gucura intimba havuga ngo tujya igice ca 5 umurongo w'7.
Mstari wa 7. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7.
Gucura intimba igice cya 5 umurongo w'7, birivuga
Biblia inasema, baba zetu walitenda dhambi, hata sasa hawapo.
ati data bacu bakoze ibyaha, n'ubu Ntabahari.
Lakini tumefanyaje?
Ariko twagize gute?
Tumeyachukua maovu. Haijalishi walifanya kwa kujua au hawakujua.
Twafashe ibibi byabo Kumbure ntibabimenya canke barabimenye.
Dhambi waiangalii
Icyaha ntikiraba
kwamba huyu aliifanya kwa kujua.
Ngo yuko uyu yabikoze ku kumenya.
Leo tunateswa na dhambi ya Adamu na Hawa.
Uno munsi tuzigirijwe n'ibyaha bya Adamu na Eva, ariko twe ntitwari duhari.
Lakini sisi hatukuwepo. Hakuna aliyekuwepo.
Nta n'umwe yari ahari.
Hakuna aliyetenda dhambi hapa.
Nta n'umwe yakoze ibyaha ngaha.
Maandiko yanasema kwenye Warumi 3:23, kwa maana sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ivyanditswe biravuga Abaroma 3:23, kubera twese twakoze ibyaha no kugabanika n'ubwiza bw'Uhoraho.
Yaani sisi sote, yani sio mimi na wewe, yani wote duniani tulihesabika ni wakosaji kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja ambaye anaitwa Adamu.
Bisigura ko twese. Bose, si je na wewe, bose mw'isi twaharuwe nk'abakosheje kubera icyaha cy'umuntu umwe Uwo yitwa Adamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami ashimwe.
Maana yake hii ni dhambi ya asili, ni dhambi ya kurithi,
Bisigura ko ari icyaha cya karonda, ni icyaha twaraganwe, ni icyaha cy'ubwoko,
ni dhambi ya ukoo, inatafuna kizazi mpaka kizazi.
Kiguma gihekenya urubyaro ku rundi.
Wewe leo utatenda dhambi, utajua kwamba ni hasara yako.
Nyimba uno musi aza gukora icyaha, Uraza kumenya ko ari akaga kawe.
Kumbe sio hasara yako tu, ni hasara ya vizazi vyako.
Kumbe si akaga kawe gusa, Ni akaga k'urubyaro rwawe.
Hata kizazi chako cha nne kitakutana na madhara ya dhambi.
N'urubyaro rwawe rwa kane Kizohura n'ingaruka y'ibyaha.
Leo unajiuza, leo unazini,
Uno musi urasambana,
leo ni kahaba.
Uno musi n'umumaraya.
Unadhani kwamba ukahaba wako utaishia kwako?
Ugaca wibaza ko ubumaraya bwawe buzoherera kuri wewe.
Dhambi huwa inatembea,
Icyaha kiragenda.
Ni kama mlando. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie, dhambi ni kama mlando. Unaujua mlando?
Reka ndakubwire.
Mlando ni ile ya viazi, zile kamba za viazi, eh?
Uyo murando Ni zirya kamba umurando.
Zinatembea. Umurando. Ni mrando.
Umurando, umugozi ujya mugozi w'ijumbu.
Umugozi W'ibijumbu. Si tunaita murando, yani umugozi w'ibirumbu.
Umugozi w'ibijumbu.
Bwana asifiwe.
Mwamashimwe.
Yani dhambi ina asili ya kutambaa, yani inatembea Generation mpaka generation, kizazi mpaka kizazi.
Icyaha ifise akamere yo kugendagenda, yo gusanzara. Iragenda kurunganwe ku rundi, Uruvyaro ku rundi.
Wewe uliifanya lakini ukafa, Dhambi haijafa, Dhambi inaishi.
We warayikoze, ariko urapfa. Icyaha ntikirapfa. Icyaha kiriho.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami ashimwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami adufashe cyane.
Dhambi inaishi Na madhara ya dhambi yamkini wewe usiyaone ya moja kwa moja, lakini yakaja yakaathiri uzao wako.
Icyaha kiriho. Kandi ingaruka y'icyaha kumbure we ntubibone rimwe kuri rimwe, Ariko bikaza bigafata uruvyaro rwawe.
Nisikilize,
Nyumviriza.
Unapotenda dhambi,
Igihe ukoze icyaha,
nakumbuka kwa Ibrahimu.
Je ndibuka kuri Ibrahamu.
Mungu anamwambia Ibrahimu, Mungu anamwambia Ibrahimu, baraka hizi ni za kizazi chako, yani uzao wako na baada yako, hata kizazi chako cha nne.
Imana irabwira Aburahamu, Imana ibwira Ibrahimu ati wimuhezagiro nico uruvyaro rwawe, Mu bisanzwe uruvyaro rwawe n'inyuma yawe, N'inyuma y'uruvyaro rwawe rwa kane.
Tunaposema kizazi ni miaka 100.
Iyo tuvuze uruvyaro Ni imyaka 100.
Kwa hiyo kizazi, vizazi vinne ni miaka 400.
Bisigura ko uruvyaro, imvyaro zine Imyaka 400.
Kwa hiyo anasema hizi baraka zitatembea mpaka kizazi cha nne.
Bisanzwe avuze ati imihezagiro Bizogenda gushika ku ruvyaro rwa kane.
Maana yake miaka 400 Baraka zinatembea.
Bisigura ko ari imyaka 400. Imihezagiro iriko iragendagenda.
Kuna kitu cha ajabu ambacho nilikigundua.
Hari ikintu cy'igitangaza nabonye.
Wakati Mungu anafunga agano na Ibrahimu,
Igihe Uhoraho agize amasezerano na Ibrahimu, ntiyagize amasezerano na Ibrahimu.
hakufunga agano na Ibrahimu. Lengo ilikuwa ni agano juu ya kizazi chake.
Intumbero yari kugira isezerano n'uruvyaro rwiwe.
Kwa sababu Biblia inasema, Mungu anamwambia Ibrahimu,
Kubera Bibiliya ivuga, Imana ibwira Ibrahimu,
nimejua ya kwamba hautakiacha kizazi chako kikanicha mimi.
ati namenye yuko utazoreka uruvyaro rwawe Urunyubahe jewe.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Hari umuntu ariko arantahura?
Kuna mtu ananielewa hapa?
Hari umuntu ariko arantahura?
Kuna mtu ananielewa hapa?
Hari umuntu ariko arantahura?
Mungu anamwambia Ibrahimu hivi, nimeamini ili agano nalofunga na wewe ni kwa sababu nimeamini hautakiacha kizazi chako kunitumikia mimi.
Imana ibwira Ibrahamu ati nizeye iri sezerano ndiko ndagirana na wewe ni kubera nizeye ntuzoreka uruvyaro rwawe Kunkorera jewe.
Kumbe Mungu alichokuwa anakiangalia, aliangalia kizazi cha Ibrahimu baada yake, hakumwangalia Ibrahimu.
Kumbe Uhoraho yaritegereje, araba uruvyaro rwa Ibrahimu, Ariko ntiyaravye Ibrahimu.
Mungu anaangalia kizazi chako.
Ibrahimu Uhoraho araba uruvyaro rwawe.
Leo wewe ukiwa familia ya uganga,
Uno munsi wewe uri umuryango w'ubupfumu,
maana yake kizazi chako chote watakuwa waganga wa kienyeji.
bisigura ko umuryango wawe bose bazoba abapfumu.
Wewe ukizaa na Muislamu, ukaolewa na Muislamu, kizazi chako chote wanakuwa Waislamu.
Bisigura ko uvyawe n'umwisilamu, ukarongorwa n'umwisilamu, Uruvyaro rwawe rwose ruzoba abayisilamu.
Ndiyo madhara haya tunayoyaona leo.
Niyo ngaruka mbi tubona uno munsi.
Sio kwamba watu hawapendi kumjua Mungu, ni madhara ya kizazi tulichozaliwa.
Si kubera ko abantu badakunda kumenya Imana. Ni ingaruka mbi z'ivyo zaho twavukiye.
Tumepandiwa mbegu ya aina gani?
Twatewe imbuto ya gute?
Ile mbegu ndio inayozaa, inatembea kizazi mpaka kizazi.
Rujya rubuto niko ruvyara, Rukagendera ku ruvyaro gushika ku rundi.
Amani mwana wa Mungu,
Izere Imana w'Imana.
Mwekee Mungu kizazi kitakatifu,
Ha uruvyaro Imana.
Kizazi kitakachomcha Mungu. Sema amen.
Uruvyaro ruzokubaha Ihoraho.
Sema amina.
Vuga amen.
Sema amen.
Amen.
Tamani wewe na kizazi chako, hata kama ukifa leo, uhakikishe watoto wako na wajukuu wako wote wanaenda mbinguni.
Ifuze we n'uruvyaro rwawe naho uno munsi. Wemeze ko abana bawe n'abuzukuru bawe bose bagiye mu ijuru.
Asipatikane wa kupotea hata mmoja.
Ntiharonkeke n'umwe atakara n'umwe.
Inashangaza sana napoona mabinti wa Kikristo leo wanaenda kuolewa na wapagani, wanaenda kuolewa na Waislamu, wanakiharibu kizazi chao,
Biratangaje cyane ingene ubona abakobwa b'abakristo uno munsi bakaja kurongora n'abapagani, bakagenda kurongora n'abisilamu, bakonona uruvyaro rwabo,
wanaharibu kizazi chao,
baronona uruvyaro rwabo,
kizazi kinaharibika.
Uruvyaro rukononekara.
Wakati mwingine Mungu anatulinda, anatupigania usiku na mchana, ni kwa sababu anajua vizazi vyetu vitakavyotoka kwenye matumbo yetu na kwenye viuno vyetu, lazima watamtumikia Bwana.
Ikindi gihe Uhoraho araturinda, aratugwanira ijoro n'umurango, ni kubera azi imvyaro zacu zizova mu nda zacu no mu Bose bazokorera Uhoraho.
Kwa hiyo anakulinda wewe kwa niaba ya kizazi kinachokuja.
Rero arakurinda we kubera uruvyaro ruje.
Sema amen. Sema amina tena.
Vuga amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Mungu anakupigania usiku na mchana, lengo atengeneze kizazi kizuri, kizazi kitakatifu kitakachomcha Mungu.
Uhoraho arakugwanira ijoro n'umutaga kugira ngo agire uruvyaro rugororotse Ruzokuba Uhoraho.
Leo tunampa kazi kubwa sana Mungu, kuanza kuwaokoa watu kutoka kwenye misingi mibovu ya dini, kutoka kwenye misingi mibovu ya vizazi vilivyoasi.
Uno munsi duha akazi gakomeye cyane Imana, kwanza kurokora abantu kuva Kuva mu ntango y'uruvyaro rwakosheje.
Mungu anakasirika sana.
Uhoraho yarashavuye cyane.
Tunampa kazi ya ziada.
Tumuhaye igikorwa kirushirije.
Leo inafika kipindi anaanza kuwa inabidi achukue jukumu la kuja mwenyewe. Kuna maeneo, ngoja nikwambie, mfano ukienda Oman, ukienda Pakistan, ukienda Saudi Arabia,
Ugiye muri Oman, ugiye muri Pakistan, ugiye muri Saudi Arabia,
inafika kipindi watu hawaendi kuhubiri Injili.
Hagera igihe abantu batagiye kuvuga ubutumwa.
Sasa inabidi Yesu mwenyewe ashuke.
Bica bisigura ko Yesu ubwiwe akindi gihe akamanuka.
Ukiona hawa kina Adamu Haji, Yesu mwenyewe alishuka,
Ubonye we ba Adamu Haji, kubwira Yesu wenyine yaramanutse.
kwa sababu hakuna mtu akwenda kuhubiri.
Kubera nta n'umwe avuga ubutumwa.
Nani ataenda kuhubiri?
Ninde aza kuvuga ubutumwa?
Nilikuwa naongea na partner wangu mmoja,
Je nariko navugana n'umupartenere wanje umwe, umukozi w'Uhoraho ari hariya yakijijwe, arambwira
mtumishi wa Mungu yuko kule ameokoka, ananiambia tunagawana Biblia.
Ati turagabuye Bibiliya.
Yaani Biblia tukikutana tunaichana chana, kila mmoja anakuwa na kakaratasi kake kama aka.
Ati Bibiliya turayigabura, turayigabura, umwe umwe wese agatwara agakaratasi. Umwe wese agatwara agakaratasi kamwe kamwe.
Haitakiwi uonekane umeshika Biblia.
Ntibigaragara ko kubona ufise Bibiliya.
Kuna binti mmoja anaitwa Happy, yuko Oman.
Hariyo umukobwa umwe yitwa Happy, ari muri Oman.
Huwa namuombea, nilimwombea yuko Oman, na mwingine yuko Oman pia.
Mpora ndamusengera, uwundi ari muri Saudi Arabia.
Anasema hakuna cha kanisa, yani sijui unasali wapi, inabidi tujiunganishe huko Afrika kwa sababu Afrika ndio inaongoza kwa mitandao kuhubiri Injili.
Aravuga ati nta vy'ishengero, kugira ati sinzi aho usengera, ni Ni mpaka twikoranye nabo muri Afurika kubera Afurika niyo irongoye
Wanabaki wanafuatilia tu kwa njia ya mitandao. Yaani kama hivi tunavyohubiri hapa.
Bo bakurikirana
Hii clip ikienda ndo na yeye anapata mahubiri.
Bo bakurikirana kuri réseaux sociaux, bagakurikirana ibi akaremeshwa.
Anafarijika. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Sisi tunaichezea Injili, kuna watu wanaitafuta.
Ati twe turakinisha ubutumwa ariko hari abantu baburondera ntibabone.
Hawaioni. Hata uwezo wa kukaa hivi haupo.
N'ubushobozi bwo kwicara uko nta buhari.
Unachana kakaratasi ndio unaenda kusomea chooni.
Ugatabura agakaratasi ukagenda kugasomera muri toilette.
Ukionekana unachinjwa.
Ugaragaye bakagukerera.
Lakini sisi tuna uhuru ta Afrika.
Ariko twe dufise kwidegembya muri Afurika.
Unaweza ukahubiri Injili mahali popote.
Urashobora kuvuga ubutumwa ahantu hariho hose.
Kwa nini tusihubiri Injili?
Kubera iki tutovuga ubutumwa?
Mnakuwa mnazunguka hata huko mitaani.
Ati mukaza murazunguruka no ngiyo.
Baba, spika zipo, vijana wapo.
Ati amamikrofone ariho.
Mnatoa spika siku moja mnaenda mitaa ya huko pembeni.
Mukagenda muri quartier, mukavuga ubutumwa.
Piga Injili, piga Injili. Wakusikia asikie, lakini moto umewaka.
Uwumva akumva, ariko umuriro ukaka.
Sema amen.
Vuga amen.
Sema amen.
Amen.
Sikia, Injili ni moto ulao. Yaani mkipiga Injili mitaani, mizimu inatawanyika, uganga unatawanyika.
Ubutumwa Misanzwe uvuze ubutumwa imizimu iragenda, abapfumu bakagenda, bagahunga.
Unashangaa watu wanaokoka wenyewe bila kuitwa.
Ugatangara abantu bagakizwa bonyene ata utabahamagaye.
Sema amina. Sema amen.
Amen.
Niulize mimi,
Reka mbaze jewe.
Walikuwa wanahisi utani. Injili ni moto.
Ubutumwa n'umuriro.
Unapopiga Injili, haijalishi amesikia, hajasikia, ila moto umewaka.
Uriko uravuga ubutumwa, ntaco bitwaye ko yumvise canke atarumva, ariko umuriro watse.
Mnachukua vyombo, mnabeba vijana.
Mugatwara ibikoresho, mugatwara imisore.
Vijana hao hapa wanakula ugali tu, hawana kazi.
Imisore ngo yigoma ifungura ubugari nta kazi bigira.
Beba vijana hawa baba, peleka huko.
Tware imisore batware hariya.
Piga injili za mitaani.
Kubita ubutumwa mu makartier.
Haijalishi atakuja mtu, asije, aje, Injili imeenda.
Ntaco bitwaye umuntu azoza canke ntaze, aze. Ubutumwa bwagiye.
Sema amen. Neno limeenda.
Ijambo ryagiye.
Lengo neno lifike.
Intumbero ijambo rishike.
Imani huja kwa kusikia.
Ukwizera kuza mu kumva.
Yuko kule kule ndani atakuwa tu anasikiliza. Na wao wanapenda kusikiliza.
Ari hari ari indani azoba ariko arumviriza.
Usifikiri hawapendi kusikia injili.
Ntiwibaze ko badakunda kumviriza ubutumwa.
Yaani baba wanaipenda injili.
Bisanzwe barakunda ubutumwa.
Sema tu ni ile maamuzi. Kuna wengine wamebanwa tu kwa sababu ya dini.
Ariko ni kuja guhitamo. Kumbure bafashwe kubera idini.
Yaani dini imemshikilia.
Idini ryamufashe.
Babu ni Muislamu.
Ati data wacu n'umuzima.
Mjomba ni Muislamu.
Umuyomba n'umuzima.
Bibi ni Muislamu.
Data umugabo Umugabo n'umuzima.
Mme wangu Muislamu, tafanyeje? Acha tu nibaki hapa hapa.
Ati reka ngume ngaha.
Maana nikiokoka watanitenga.
Ati nkijijwe kumbure baranca.
Usiogope kutengwa, Yesu atakutenga.
Ariko ntutinye gucibwa, ariko Yesu aragufata.
Yesu atakutenga.
Yesu aragukunda.
Tulitengwa lakini leo tupo na tunachapa injili.
Twaraciwe ariko turiho, kandi turiko turavuga ubutumwa.
Sema amen.
Vuga amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Vuga amen.
Sema amina.
Amen.
Mimi nilipookoka mama yangu alinitamkia maneno magumu.
Ati jigihe nakijwe mama wanje yaravuga amajambo akomeye.
Akaniambia tutaona na huyo Yesu wako.
Arambwira ati je turazaraba n'uwo Yesu wawe.
Nilichomwambia tena nilikuwa nasoma.
Ati ariko icyo namubwiye ati nariga.
Ananiambia tutaona kama utafaulu.
Ati uraza kubona ko utaza kumenya.
Nikamwambia wewe ni mama tu, wala sio Mungu.
Ati wowe uri mama wanje gusa. Ati nturi Imana.
Swala la kufaulu Analijua Mungu aliyeniita.
Ati ikibazo cyo kumenya Uhoraho niwe abizi yamamagaye.
Wewe umesema kama tutafaulu.
Ati wowe wavuze ko tuzonyoberwa.
Cha kushangaza, ninamjua huyo Yesu ninayemtumikia.
Ariko igitangaje, ati ndamuzi uyu Yesu namukoreye.
Ninajua ni lazima nitafaulu.
Ati ndamuzi ko ari ngombwa nza kumenya.
Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu.
Bibiliya ivuga ati umuvumo ingaruka ufise nimufata umuntu.
Sema amina. Sema amen.
Vuga amen.
Sema amina tena.
Amen.
Hata wakikulaani, Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Hesabu 22, mtu mmoja alikuwa anaitwa Balaki, akamwita mtu mmoja anaitwa Balaamu, yaani anamleta mchawi ili aje walaani wana wa Israeli.
Naho bokuvuma, Bibiliya yatubwiye mu gitabo cyo guharura mirongo ibiri na kabiri umuntu umwe yari yitwa Balaki, arahamagara umuntu witwa Balamu, ataramuzanye umurozi kugira ngo aze kuvuma abana b'Isirayeli.
Biblia inaniambia alipokuja yule Balaamu, wakati anaanza kumlaani Israeli, malaika wa Bwana akamtokea.
Bibiliya imbwira ati, amaze kuza Balamu, igihe yatanguye kuvuma Isirayeli, abamarayika b'Uhoraho arabishurira.
Sema amen.
Vuga amen.
Malaika wa Mungu akamtokea, akamwambia hivi, niliyowabariki mimi hakuna atakayeweza kuwalaani, na kila atakayewalaani atalaaniwa, na kila atakayewabariki atabarikiwa.
Uhoraho abamarayika b'Uhoraho baramwishura. Aramubwira ati ati n'abahezege mwe nawe ushobora kubavuma, n'uwabavuma wese azovumwa,
Sema amina.
n'uzobahezegera wese azohezagirwa.
Sema amen.
Vuga amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Vuga amen.
Wachawi wakikulaani Mungu anakubariki.
Abarozi bakuvumye Uhoraho akakuhezagira.
Badala ya laana inabadilika kuwa baraka. Sema amina.
Ako wovumwa hagahinduka umugisha.
Sema amen.
Vuga amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Laana huwa inabadilika.
Umuvumo hari igihe uhinduka.
Wakati amelazimisha, yule malaika alipokutana na yeye amebeba mwanapunda, amepanda juu ya mwanapunda, yule mwanapunda akageuza njia, akasema ni nini?
Igihe bamutegetse, umumarayika igihe yuriye chevale, ya ndogobwa ihindukira inzira. Avuga ati ni iki?
Ghafla anatokea malaika ameshika upanga, anamwambia unaenda kufanya nini?
Umumarayika agaragara afite ati ugiye gukora iki?
Wale ni watu waliobarikiwa.
Ati barya n'abantu bahezagiwe.
Yaani mizimu haitasimama kwako wewe uliyebarikiwa.
Bisigura ko imizimu wowe ntiyohagarara kuri wowe kubera urahezagiwe.
Sema amina. Utakuwa hujabarikiwa.
Ati wowe utarahezagirwa.
Eti wanajifanya wanaenda kufunga maisha yako, watafungwa wenyewe. Sema amen.
Bakigira nk'aho bagiye kugara ubuzima bwawe, bazokugagwa bonyene.
Wakiharibu uchumi wako, badala ya uchumi wako kuharibika, wa kwao ndio unaharibika.
Bononye financement yawe, bobo bazokononekara ubwabo.
Sema amina. Sema amen.
Vuga amen.
Wanatuma mapepo juu ya watoto wako ili wawe vichaa.
Bakarungika impwemu ku bana bawe kugira basare,
Darasani wawe wa mwisho. Badala ya kuwa wa mwisho, wa kwako wanakuwa wa kwanza. Sema amina.
kugira ngo babe abanyuma ariko babe bakaba aba mbere.
Sema amina.
Vuga amen.
Sema amen.
Amen.
Ngoja nikwambie kilichotokea.
Reka ndakubwira ikintu cyabaye.
Ninamaliza chuo,
Mpejeje université,
tulikuwa wanafunzi 119.
Twari abanyeshuri 119.
Katika wanafunzi 119, wanafunzi 9 wamepata alama za kwanza.
Mu bana 119, Abana 9 nibo baronse amanota ya mbere.
Katika wale wanafunzi 9 na mimi nimo.
Mu bana bice 9 nanje ndimwo.
Sema amina tena.
Vuga amen.
Sema amina tena.
Vuga amen kandi.
Unacheza na Yesu eh?
Wewe ukina na Yesu.
Alafu akasema na ada tukulipii kwa sababu umejifanya umeenda kuwa mlokole. Huyo Yesu ndo atakulipia ada, na huyo Yesu ndo atakuwa baba yako, na huyo Yesu ndo atakuwa mama yako.
Ati na minerval sindakurihira, uwo Yesu ni we azoba papa wawe, ni we azoba data wawe.
Sikia kilichotokea.
Atumviriza icyabaye.
Wakati tunamaliza chuo,
Igihe mpejeje université,
nikawa nafunga na kuomba, namwambia Mungu, wewe ndio uliyeniokoa.
nkaca nisonzesha nkabwira Uhoraho, ati we niwe wankijije.
Sitaki niaibike.
Ati sinshaka ko nkozwa isoni.
Na nikiaibika mimi, umeaibika wewe.
Kandi nkojejwe isoni jewe nawe urakoze isoni, urakoze isoni.
Hii ada inayodaiwa sijui nitaitoa wapi.
Ati iyi minerval banyishuza sinzi aho nzoyikura.
Na mimi sitaki nitoke chuoni nadaiwa.
Ariko nanjye sinshaka kuva kuri université nishuzwa.
Kilichokuja kutokea, siku ile tunaenda kwenye clearance, tunapanga mstari, jina langu likaitwa Rajabu Maulidi Majaliwa.
Icyabaye, ujya munsi tugiye muri tutonze umurongo, izina ryanje rirahamagagwa. Rajabu.
Principal anaita, tukaingia.
Barampamagara. Turinjira.
Ile tunaingia mle,
Hajya twinjiye hajya,
anaangalia kwenye kompyuta, kwa sababu madeni yote unalipa kwenye benki, alafu unapeleka pay.
araba kuri computer, kuri.